Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo, habari zenu, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa sapoti zenu ambazo mnaendelea kutupa. Sina budi kuwashukuru kwa sababu mnatuchagua sisi kututazama. Leo tunataka tuongelee kufanyana panado. Sijui naeleweka jinsi ambavyo mapenzi kwa sasa yanavyoenda kwa mtu kukufanya kama wewe ndio dawa ya maumivu yake. Na maanisha hivi, mtu anaweza kawa na mpenzi, sawa, alafu kumbe hata hakupendi ila na mtu anampenda. Kwa hiyo anachokifanya yeye anakuweka wewe ni nyama ya akiba, sijui tunaita ile mboga za akiba. Mfano mtu anaweza akapika nyama afu akapika na maharage yale ya akiba haya. Akitokea mgeni hapa na watoto wanapenda kweli maharage. Kwa hiyo sasa wewe ndo akiba yake. Sasa aiza msichana, sana sana wasichana, unaweza kukuta unampenda tu mtu kwa sababu umejua huyu mtu anaweza kanilipia kodi, yani umeweka akiba, atanilipia kodi, atanipa nguo nzuri, ila sina mapenzi naye. Wapendwa, mapenzi si kitu cha kusema tunafanyiana cha akiba. Si kitu ambacho mtu unaweza kusema kwa wakati eti mimi nikawe maumivu, nikawe dawa ya kuponya maumivu ya mtu. Amekuwa na mtu wake, amekukataa, amekwambia kabisa sikutaki, sikuhitaji, uendani na mimi, una shepu sijui mbaya, sijui ukoje, sura lako baya, nina mpenzi. Mwisho wa siku ameenda na mpenzi wake, eti wameenda huko yamemshinda, anakugeukia wewe, anaanza kukwambia unajua nisamee, nakupenda. Usifikiri pana upendo tena hapo. Hapo hamna upendo, hamna hata. Ila anachotaka afanye kuwa wewe ni panado yake. Yaani anavyokuwa na wewe anajipozea maumivu. Kumbuka, kama aliweza kukukataa mwanzo na kusema wewe si lolote si chochote, halafu mwisho wa siku akaja kwako akakuomba msamaha, ukaendelea, halafu ukawa unaendelea kumpa mapenzi. Siku tu atakapopata tena tulizo la moyo wake, utaachwa. Utaachwa kwa sababu wewe ni wa akiba. Utaachwa kwa sababu kwenye akili yake wewe haupo. Yaani wewe ni dawa yake ya maumivu. Kama mtu anavyosikia kichwa kinauma, anautafuta panado, akipona kichwa anaziacha dawa, akipona homa anaacha dawa. Ndio ilivyo kwenye mapenzi. Mtu akisema hakutaki usigande. Usigande hata kidogo. Sisi wanawake tuna kitu kusema tunabembeleza. Unajua unapoachwa unaumia, eh? Unabembeleza, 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 mtu akuelewi. Bwana mimi nakupenda, mtu akuelewi. Alafu inafika wakati sasa unaona nimebembeleza kweli, nimechoka sasa. Unajua kuna ile mtu unachoka. Na mimi naamini tukichoka waga tunachokaga kweli. Tunamtoa mtu kuanzia kwenye roho, yani mtu hata jina lake mtu akikutajia hapo ushituki, ushamtema. Sasa anaporudi kuomba msamaha, anakuja kukumbushia yale mapenzi, lakini usimkumbuke kwa uzuri. Mkumbuke kwanza kwa mabaya. Huyu mtu niliacha naye kwenye wakati upi? Alinifanya mabaya gani? Maana kianza kukumbuka tulikuwa tunacheza na mito kitandani, alikuwa ananiletea maua. Utarudi kwenda kutibu homa. Utarudi wewe kwenda kutibu panado, maana ni panado yake, kwenda kutibu yale majeraha ambayo ameyapata, wewe ndio utaenda kuwa dawa. Lakini ukikumbuka huyu mtu mimi alinikataa kwenye mazingira gani? Hivi aliniachaachaje? Ilikuwaje wakati ananiacha? Kweli huwezi kwenda kutibu mavidonda ambaye kasababisha mtu mwingine. Kwa nini wewe ukawe panado? Kwa nini wewe ukawe eti ndo mtibu vidonda? Na kwa nini wewe mtu wa akiba? Jithamini kwanza, jiulize kwanza, umekosa nini? Saa zingine mtu unaweza ukawa unampenda mtu unamlazimisha. Unajua mtu kama hakupendi unamjua tu kwa mambo yake. Unaweza kumpigia kwa upendo, yeye akawa mkali, unaelewa? Unaweza ukawa unamuomba msamaha, yeye kaona ni bonge la kosa yani. Saa nyingine mtu asiyekupenda kukubadilishia makosa kwake ni kitu cha kawaida. Mimi nasemaga siku zote, mtu asiyekupenda hamna atakalofanya wewe akaliona jema. Utajitoa kwenye familia yake, yeye ataona hata hujajitoa. Utapambana saa zingine kwa ajili yake, yeye ataona wapi, kwa sababu tu hakupendi. Sasa yote utayafanya, utapambana, utafanya nini? Ameshakuonyesha hakupendi. Hivi ndio kusema ni kwamba umebadilika nini? Yaani mimi waga najiuliza mtu anavyorudi tena kuomba msamaha kwako, ni kwamba wewe umebadilika nini? Si ni yule yule aliyekuacha kipindi kile? Kipi ambacho umekiongeza au umepunguza? Sasa unakuta mtu, na sisi wanawake tunakubali tu. Sawa.
Naenda mzazi mwenzangu sijui nilizaa naye au sijui huyu mtu haipo. Umembembeleza mtu mwaka mzima haelewi, ameenda kukataa mpaka kwa wazazi wake, kwa ndugu zake, yule mwanamke simtaki, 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 alafu mwisho wa siku anarudi, wewe unampokea kwa misingi ipi? Jua ni kwamba wewe utaishia kuwa tu panado, ndio usemi uliopo sasa hivi kwamba we ni kitulizo cha maumivu. Bila hivyo basi, kama hutaki kuwa kitulizo cha maumivu, baki na misimamo yako. Alisema hakutaki, kapambane na hali yako. Mwisho wa siku utapata sehemu ambayo Mungu naye atakunyoshea mkono, utapata basi mtu ambaye unasema huyu nampenda, tunapendana, tutaishi vizuri, kuliko kuendelea kubaki kuwa panado. Kuliko kuendelea sasa na hawa wanaume ambao hawakupendi wataanza kukufuatilia, yani anakufuatilia kwenye mitandao, atakufuatilia wapi, ili mradi anaendelea kutafuta kasoro za mwanamke ona anapiga piga picha yule mwanamke, ona sijui anafanya fanya, baba inakuhusu? Awe anapiga picha, awe sijui anaongea vitu havieleweki, awe sijui anafanya sijui mambo yake ya ovyo ovyo. Ulishamkataa wewe, ulishasema kwamba huyu mtu humtaki. Sasa hayo mengine yanahusiana nini na hayo mambo? Hayahusiani. Ni kumwacha mtu abaki huru, afanye anavyotaka, aishi maisha yake. Sio tena mambo ya kuanza kumwekea vizingiti mbele. Wewe ushasema huyu humtaki, humtaki, mbaya, hana shepu, mfupi, sijui si mrefu, hajasoma. Sasa yanaanza tena yeye kwanza kumfuatilia mtu. Ndio hivyo, hata juzi kuna mtaani kwetu kuna kitu kimetokea. Yaani kijana alimwacha binti, amemzalisha, akamwacha na akamwacha si kumwacha kawaida. Unajua unauliza huyu mtu unaoa, afu unasema sio huyu mtu kwanza ni mbaya, si mrefu, mfupi, hajasoma. Yaani yupo yupo tu, mimi siwezi kuwa mwanamke wa aina hii, nina mchumba. Okay, sawa sawa sawa. Binti anaanza maisha yake, akaanza maisha yake na mtoto wake, wakaishi maisha yao. Jamaa akaenda kutafuta demu anayemtaka yeye, unajua, akaoa. Sasa kabla hata hajaenda kuoa, demu anamwambia mimi wewe sio type yangu. Unajua yeye aliyemwacha mtu aliyezaa naye kwa sababu tu ya mtu, tulisoma wote chuo, ni mzuri, ana shape, ana kila kitu, alafu baadaye yule binti anamgeuka, anamwambia hapana, mimi siwezi kukuolewa na wewe kwa sababu yaani univutii, si mwanaume wa kunifanya ukanioa. Karudi kachanganyikiwa, kachoka, anaanza kutafuta tena kule kule upande wa pili alikosema kwamba huyu mbaya, hajasoma, malaya, unajua. Sasa mwanamke hapo hutakiwi kukubali. Unakubali vipi? Wewe ulishaambiwa yeye ana mchumba wake, ana vigezo. Kwanza amesoma naye, ana shepu, mrefu, wana maisha, yani ana elimu ambayo wamelingana nayo. Wewe uliachwa kwa sababu kwanza huna elimu, mfupi, mbaya, una miguu sijui imefanyaje. Sasa huyu mtu sasa hivi miguu imenyoka, anavyorudi kwako kwamba wewe miguu imenyoka. Hapana, usikubali kuwa panado. Ina maana yeye kashafanya sasa, kule ameumizwa, sasa anataka kuja kujipa faraja huku akiwa anajipanga. Unajua kuna mtu anasema naomba nikae kwako kidogo ni najipanga kimaisha, na yeye ndo anataka apate hifadhi ya kujipanga kimapenzi, kwamba akae kwako ili apate wakati mzuri wa kupata chaguo lililo bora. Sasa wewe sio ngazi ya kwenda kwenye mafanikio yake ya mapenzi. Mwache tu hangaike na hali yake, akapambane na hali yake. Alishakutoa kwenye moyo wake. Sidhani kama hata kama anakurudisha, atakuwa anakurudisha kweli kabisa kwamba eti huyu mtu namrudisha nampenda. Hamna. Hamna. Mwanaume akishasema no, inakuwaga no. No, no, no. Lakini baada ya hapo inakuwa tu yani sasa nitafanyaje? Mimi sasa hivi nimeshaumizwa, itakuwaje? Mwanamke wewe sio panado. Mwanaume wewe si panado pia, kwa sababu kuna wanawake na wenyewe wako na wewe kwa sababu tu unamlipiaga kodi. Alafu anapata mtu wake huko, ana enjoy na mtu wake, siku akiumizwa ndio sikia bibi uko nyumbani nije. Kataa panado. Wewe sio mtibu maumivu, wewe si panado. Simama, iseme kwamba wewe ni mwanamke, ni mzuri, watu watakuangalia tu. Unajua anasema kama kwake ni mbaya, kwa wengine ni mzuri. Ndio ilivyo, si wote watakao kuona wewe mbaya. Ukiona cha nini, kuna wenzako wanasema utakipata lini. Kwa hiyo kama yeye alikuona wa nini, kuna watu wako wanasema watakupata lini. Kwa hiyo usiwe panado eti kwa kisingizio tu kwamba nilizaa naye huyu mtu. Ai, yani huyu mtu alinipenda. Hapana. Mapenzi yalishaisha, yeye amerudi tu kwa shida zake. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.